Haya, mtazamaji, mazungumzo hapa yanaendelea kuwa mengi. Tulikuwa tunazungumzia kwa nini ni rahisi kuwateka viongozi wa kisiasa hususan wabunge kuweza kutekeleza masuala ambayo pengine hayaendi kama inavyostahili. Daktari Hassan, tulikuwa tunazungumzia mienendo ya wabunge na tukawa tumezungumzia, utakuta kwamba mbunge anapoinuka kutafuta kura anakuwa ni mtu tofauti kabisa na yule mtu ambaye ameingia katika bunge. Hivi sasa kuna wabunge ambao wamejiingiza katika majukumu ambayo serikali ingekuwa inatekeleza majukumu yake, ingekuwa hakuna matatizo au haja ya kufanya vile. Kwa sasa hivi angalau kila Jumapili, kila Jumamosi utakuta kuna wabunge wanaoshikamana kwenda kufanya michango kwa misingi ya kwamba ni economic empowerment kwa wananchi. Wale wale wabunge wanakusanya fedha nyingi kila wikendi. Ikiwa mbunge atakwenda katika mkutano fulani wakichangisha pesa, ni pesa nyingi, si pesa kidogo. Swali la kujiuliza ni hili: ndiyo kuna nafasi ya mbunge ya kuwasaidia wananchi, lakini iwapo serikali ingekuwa inatekeleza kupitia kwa mbunge kushurutisha kwamba serikali viwanda viongezeke katika maeneo bunge, sehemu za kutoa ajira kwa vijana, kina mama na kadhalika, vingekuwa vinafanyika, kungekuwa hakuna haja kama ile, kwa sababu kuna wengine wanaona kwamba kuna mwanya wa kumfanya mbunge kujiingiza katika ufisadi ikiwa atakuwa na lazima ya kila wikendi kwenda kutoa hela zake binafsi kwa manufaa ya wananchi.
Nimro, ile shida ambaye tuko naye ni kiongozi ambaye anafanya kazi ambaye hajatumwa kufanya. Tunajua bungeni, ukiwa mbunge kazi yako ni tatu tu, na hautoki bungeni kwenda kufanya kazi ingine. Sababu ni ya kwanza ni ile kuangalia kama serikali inawajibika vile inafaa. Ya pili ni kutunga sheria ambayo sheria nyingi bado imekaa kikomo kwa sababu wamekataa kutunga, kwa sababu wanajua kwamba ikitungwa hiyo sheria fulani, one way or another itakuja kwa dhuru wabunge nafasi yao ama kazi yao. Ya tatu ni ile ya legislation. Sasa kama oversight, legislation and representation hakuna, ni nini ndio inafanya mbunge atoke hapa Nairobi aende constituency yake, ama wapangane wakiwa wengi waende constituency fulani wakienda kutoa harambee? Ya kwanza ni kujionyesha kwamba wao ni watu wako na uwezo wa kufanyia wananchi kitu. Isipokuwa hiyo sio kweli, isipokuwa ni kwamba kazi yao ile ambayo wananchi wa kawaida alitumiwa sio hiyo, lakini wanataka kujionyesha kwamba ama wajipendeze kwa wale wanaitangwa the government of the day. Ya pili ni utakuta bunge ameenda kutafuta pesa ile ya CDF, ama anazunguka hapa kwenda kwa matajiri kuuliza hawa pesa, kusema kwamba nina harambee fulani. Kwa ile ambaye haijawajibika kufanya ni kwamba yeye wananchi hafai aende aokotee harambee, waende wakisema kwamba wanafanya development program. Lakini tukiangalia vizuri, kuna idara fulani ama kadhaa ambaye shughuli yao ni kuangalia na kuchunguza mfanyakazi wa serikali, ambaye wabunge pia ni wafanyakazi wa serikali, ambaye waangalie huyu mtu anatoa pesa hiyo wapi. Kwa hivyo uwajibikaji wa ile idara ambaye inafaa kuangalia mwenye anashughulikia wananchi, basi hiyo ndio imefeli ya kwanza, kwa sababu EACC wana jukumu ya kuuliza mtu fulani resource yake, tunajua income yake kwa mwezi, mishahara inajulikana, allowances zinajulikana, hizi pesa zingine zinatoka wapi, na yeye ameshikilia ofisi ya serikali. Kwa hivyo inamaanisha kuwa ile inaitwa misuse of power, ama ile inaishwa kukosa nidhamu ya kufuatilia jinsi ambaye kazi yako inafaa ifanywe, basi yenyewe inafaa itolewe ama iondoe bunge ofisini. Kwa hivyo kama hiyo iko na serikali wanaangalia tu, hawataki kutimiza hiyo, na ile idara ambaye shughuli hiyo walipewa hawawajibiki, basi Kenya tutaendelea kujiambia uongo, tutaendelea kusema kwamba viongozi wetu ni, na utakuta wananchi wenyewe ndio wanapigia mkono wakisema mimi nimeleta milioni fulani kwa hii Miradi. Na hiyo miradi yenyewe mwenye ambaye ako na jukumu ya kutekeleza hiyo wajibu, hiyo mradi ni county government ambaye tulipeleka pesa huko, na national government ambaye walitega pesa zingine ambaye ingeenda kwa county, ambaye kazi yenyewe wananchi wale tunawafanyia kazi wote ni the same tu, ukiwa national ama ukiwa county. Kigao ambaye iko national inafaa iangalie ni wapi iko kipengo ya resources kwa county fulani, ndio waseme sisi kama county wametekeleza kiasi hii, ile kipengo ambaye saizi iko national government ndio itafanya, na ni kitu ambaye inaweza kujulikana. Ile shida iko ni sisi hatufuati sheria ambaye tuko naye. Constitution ya 2010 nadhani ni constitution ambaye ilikuwa imetengenezwa kutem vitu kama hiyo, lakini sasa tumeachana naye. Hatutumii constitution kwa sababu ukianza kutumia constitution basi unajua kuna vitu mingi ambaye hutaweza kufanya kibinafsi. Namna gani mtu aamke atoke hapa aseme yeye anaenda kutoa harambee ya milioni 1 kila weekend, na tunajua kwa mwezi maybe milioni 4, na tunajua mshahara yake haifiki hata milioni 2.
Mshahara wake ni kiasi fulani. Asante Charles, swali hilo hilo. Fursa hii ya wabunge wanaitumia vibaya, na je, ni moja ya vipengee ambavyo vikitiliwa maanani vinaweza vikamkuta mbunge pabaya?
Unajua umaskini ni kitu mbaya. Na ni kama idara zote za serikali ziliangushwa kisiasa na ikawacha raia kwamba sasa hawawezi pata nafasi za kazi. Sasa ni sisi ni kama watumwa, lakini hatujajitambua. Maanake ukitaka kupata kitu lazima uhongane. Kama ni kazi ya serikali lazima uhongane. Hiyo tayari ni ukiangalia sura ya 6 ya katiba hii yetu inapinga vitu kama hizo. Maadili zetu si safi. Alafu tume la maadili pia hajaweka mshasha kuangalia kwamba wale wanaokuja mbele kama viongozi ni wa aina gani. Maanake nimepata kama hii taasisi ya ufisadi inatumika kwa upinzani, kuegemea upinzani, na pia inafanya kwamba wale ambao wako kwa serikali wakule, lakini wakienda kuongea kando wanavutwa ndani. Hii ndio kwa maana unaona wabunge wa UDA ambao wametoka sehemu za milimani hawawezi jiuzulu mpaka sasa hii. Wanaweza kimbizana na mawanta huko, lakini kujiuzulu kwa bunge. Kumbuka wakati wa kina nani mzee the late Shikuku, watu walikuwa wanajiuzulu bunge, lakini bunge ya sasa ni kama ni biashara, huwezi jiuzulu. Ya nne, ukiangalia sasa idara ya reli ilikuwa inaajiri watu wengi, idara ya posta ilikuwa inaajiri watu wengi. Kisa na maana kuiangusha, ndiposa sisi tufanye ufisadi ya mashamba na vyuma za reli na masuala mbalimbali pale reli. Posta pia ni hivyo hivyo. Na ukiangalia pia hata wale waliostafu kwa reli, ambao waliostafu kwa hiari, ambao walioambiwa kwamba ni retrenchment, hawajalipwa mpaka leo. Ambapo hii nchi ni nchi ambayo inaendeshwa na koti, haiendeshwi na serikali. Maana ofisi za serikali ukigonga hodi wewe ni kama kuna mkebe ya kuweka pesa pale ndio utendewe haki. Bila hiyo huwezi tendewa haki. Na zile tume zimewekwa pale zitupatie huduma, zinakaa kwamba unasikia mtu anasema mimi nalinda kazi yangu bana, nina bibi na watoto. Unajua sasa hawezi fanya kitu cha haki, manake uongozi wote na upeo wa macho umewekwa kwa siasa, na viongozi wa siasa wa bunge ndio wanataka kusema kila kitu, hata pale mashinani wanataka kama ni kitu yao itaenda sawa. Ndio ofisi za serikali pia zinaangalia tu wao. Mwananchi wa kawaida kulingana na kipengee cha kwanza kwa ya katiba inasema kwamba nguvu imepeana kwa raia, na raia wenyewe hawajajitambua. Ndio ona Gen Z imeinuka. Gen Z imeinuka kwamba wako tayari kufa kimwanga, manake hawana ploti, hawana chochote, au wako tu na nguo na kofia na miwani lao, labda na mogoka zao wanapiga na wanaenda mbe, hawana chochote. Mwenye mali hapiganagi, mwenye mali ukaa chini anatangalia vile nchi inafaa isambae polepo. Ndio unaona saa zingine hata ukiangalia mzee Raila, ukimwangalia vizuri, anajaribu sana kuweka mikakati ambayo zinaleta hizi maneno. Ndio kwa maana alileta Okoa Kenya, wakaangusha chini. Akaleta BBI. Sasa leo juzi wa Gen Z wakamwambia kaa kando, sisi tupambane sasa na hawa watu. Si ndio walipambana. Sasa tena wengine wanasema mzee amesusia siku hizi hapambani. Hapana, huyu mzee ako macho, akasema sasa tulete mjadala ili tuwe na mjadala, tuongee hii masuala ya watu. Maana hizi vitu zilikuwa pale kwa BBI. Na ukiangalia vizuri wenye kuziharibu ndio leo hii wanapiga makelele one term.
Unaelewa? Sasa sisi tutategua hii mtego namna gani? Kwanza, nikipewa nafasi kama bunge la Wazalendo, tuna zile orodha tulishaweka. Tuliandikia paka rais barua ya mkongamano ya kimataifa ambayo tungepewa kipaumbele tulete zile orodha. Maanake sisi ndio tumeumia kama vijana mpaka sasa hivi tumetufika. Sisi tunajua vipenge ngapi. Kwa mfano, kwa serikali unasema unataka kuleta ajira kwa vijana, huku wazee wanaretire kwa miaka 60 na walikuwa wanaretire kwa miaka 55. Kwa nini tusiweke 55 ndio nafasi hiyo ya 5 vijana waingie?
Kuingia mapema.
Ya pili, kwa nini tuweke muhula ya bunge, wanabunge iwe tu haiangaliwi? Tuweke wabunge wakuwe na muhula ngapi? Muhula mbili kama vile governor na rais, ili mambo iziende, watu wabadilishane idea ziwe, si ati kamati ikiletwa ni wale wale. Watu wameishi bungeni hawabanduki bana, na ili wabanduke ndio kuchoma hii nini inatokelezea, unaona, kuchoma hii bunge. Sasa tunasema kuna zile masuala tumesema kwamba hata utendakazi wa serikali, wewe kama umeajiriwa na serikali inafaa uajiriwe kwa muda wa mwaka 5. Baada ya mwaka 5 una sign tena kama umefanya vizuri. Kama wewe ni mfisadi, baada ya miaka 5 hiyo haupewi contract. Unaona? Those are the kind of things we can do in this nation, and we have brains that can transform the nation.
Bila
But only that these criminals in power cannot allow you to do that.
Haya. Bwana Charles ametoa nafikiri kauli zake na suluhisho. Lakini Faith, nije kwako kwa sababu kuna baadhi ya wabunge mienendo yao ni kana kwamba wanafanyia wananchi kazi. Sio kwamba ni hiari, sio kwamba ametumwa, kwa sababu kupitia kura umempa lile jukumu na alisema kwamba atawajibika. Kuna viongozi ambao saa nyingine wanapitiliwa hata na mawazo na fikra. Unapomsikia kiongozi anaposema kwamba nina barua za uajiri kutoka TSC na ni mbunge na anasema kwamba eneo fulani kwa sababu hamuko upande wa serikali hamtazipata. Ni mawazo kama hayo ambayo yanakera wananchi, na sijui kama ni lini kiongozi atafika mwisho aseme kwamba mawazo, matendo kama haya yanarudisha taifa nyuma.
Wacha nijibu tu, ni balance Kiswahili na Kizungu, but it's a very disappointing fact. Ya kwanza kuangalia ni hawa wabunge hawana nia nzuri ya mwananchi. Wanakuwa they're in bed na the executive. Wakiambiwa turn hivi, ya ana turn hivi. Akiambiwa angalia hivi, anaangalia without consideration mwenye alimwandika ni mwananchi wa kawaida. And kuamka saa hii wanaangalia ni kama wamestuka, ati wananchi wamekasirika. Sometimes it leaves a lot to be desired. However, with the same same notion, hawa wabunge, ukiangalia some of the miswada wanapitisha ni kama hii Seed Act. Unaona wanataka kutoa our indigenous seeds. Ukiangalia zile miswada wanapitisha ni zile za kugandamiza wananchi, ni zile za ku literally destroy our cultures, ourselves and ourselves as the people of Kenya, because wanataka kujialign with the unseen, which is very wrong for this country. Na mahali tumefika, lazima tukatae hayo mambo. Kitu ya kwanza, na kitu ya pili, nilikuwa na my suggestion would be, kwa nini wasiangalie kitu tunaita cottage industries? Because maybe hawawezi kuwa swallowed up all kukua kwa government, maybe what factories are not enough, but then there is no policy in this country that allows cottage industries.
Faith, nikupe mfano. Kwa mfano sasa hivi kuna wabunge ambao wako mbioni, wangependa kuona kwamba wanafanya ama wanatunga sheria inayokandamiza haki na uhuru wa kufanya maandamano, badala ya kujiuliza swali, wananchi wanaandamana kwa sababu gani?
Hawataki kabisa. Because I keep on asking this question and I'll ask it today. The guilty is always afraid. And the guilty runs where there is no, hata hajakimbizwa. When unaona wabunge, unaona zile vitu wanasema, wana present their anger and their fear in front of the people, it shows they have failed in all uncertain terms. Because kama mimi ni mimi na represent watu, kwa nini nisiwasikize? What are they afraid of? Eh? Wanaogopa nini kutoka kwa wananchi? Is it because leo nikikuambia ya kwamba hii njia unaenda ni mbaya na tunataka hivi, hautaweza kutekeleza? Is that the reason? Ama who really are you listening to? Because these roadside declarations of shoot on the foot or kill to shoot to kill, ama ukisema utaniona ama utanitambua, and those are some of the things they are saying, ama tutaiba.
You find that these people have no vision of this country. They have no future for this country. Whatever they are thinking is based to the people that they are answerable to. When you see someone passing a very, I'm about to say primitive law, like criminalizing our indigenous seed, the epitome of our life, such that if today there is no food, ama someone controls your food today, they control you. But a whole MP who is elected by the people can be in the front line to really finish and say that now this one, it has to be this way, it has to be that way, yet this thing has outlived us. You understand? What more do you want? And whatever binds us together as Kenyans, they are not even looking to it. It is wrong, and we need to recall these people.
Naam. Mheshimiwa, nataka uchangie hilo hilo, na pia nilikuwa nimemuuliza Bwana Charles hapo awali kwamba kizazi cha sasa cha wabunge ni tofauti mno na kizazi cha hapo awali.
Sana sana.
Kwa nini inakuwa hivyo? Na je, tunaona siku zitakazokuwa mbaya zaidi kulingana na uongozi katika mabunge yetu ama namna gani?
Nimrod, mimi nitawa challenge wa Kenya kwa sababu mimi sijaona kutoka ile wakati tumepata uhuru mtu wa kwanza kukataa uongozi. Ndio sababu mimi huyo mzee alivyoaga, wakati nilikuwa bado nacheza boxing German, Jaramogi, nilikuja mbio kwa sababu kwanza yeye alijitolea akasema mimi sitaki hiyo nani munipatie nani. Alikataa nchi nzima Jaramogi.
Naam.
Umesikia? Na ndio hakuna mtu anaweza kafikia ile Jaramogi alifanya, sio katika Kenya peke yake, katika Afrika.
Naam.
Kwa sababu alikataa nchi apewe na akakataa. Ya pili, mpaka saizi mimi sijaona mbunge ame resign isipokuwa ni Raila peke yake. Ndio anawashindia hapo. Unajua Raila anawashinda kwa namna gani? Yeye ali resign. Sasa hawa wabunge wengine kazi ni kupiga tu mdomo. Umenielewa?
Naam.
Sasa hawa vijana wa siku hizi ambao wamekuja saizi, hata kama ni pesa unataka, nimesema mamangu alikuwa ananiambia, Nyathina, pesa nonego Yesu. Hii pesa imeua Yesu bwana. Nyinyi fanyeni kwanza kazi kwa wananchi. Acheni mambo mengi ya kujipiga kifua, mkienda katika ma platform mnajipiga kifua. Sisi wakati huu ambao tulikuwa hapo, nimekupatia kwamba tulikuwa na G8. Kule South East, South alikuwa nani? Agwambo Tinga. Ukienda huku chini West alikuwa tulikuwa namuita Kangumu Gumo.
Mheshimiwa Gumo.
Umesikia bwana? Katikati tukaweka kamanda. Huku Eastlando sisi tulikuwa mimi na marehemu Wenje.
Naam.
Na hiyo haijatoka mpaka saizi. Umesikia? Tunajaribu tuwaweke hawa watoto wetu wajue kwamba uongozi sio mambo tu ya kurukia rukia na kujipiga kifua. Kama kifua si tulikuwa navyo bwana. Wewe unajua kifua tulikuwa navyo, lakini hatutaki kujionesha kama tuna kifua. Wewe usiende pale katika platform unampaka mafuta president. Wanampaka huyu mafuta huyu kijana William Ruto president. Wanamdanganya ati 10 bila break. 10 bila break gani? Nimesema wewe. Nani Uhuru amekuwa pale 10 years. Salimaliza. Mzee Kibaki akapiga zake 10 safi akamaliza. Sasa hata huyu William mnataka akipiga hiyo 10 atageuka rangi ama atakuwa malaika? Sasa atakuwa William yule wa kawaida. Sasa baada nyinyi mfanyie kazi wananchi kwa uzuri,
Kujipendekeza.
Mwe mnajipendekeza kwake, mwende pale State House. Juzi sikuficha, President Ruto alikuja kule Eastlands, wengi patika wale vijana hao ni grassroots yangu mimi, sijisifu. Wale wote ambao wanazunguka nao pale, wengine wakakuja wakaniambia, unajua bwana, tunapewa so mbili tu. Nikamwambia sasa mnataka mpewe ngapi? Siku hiyo tulipewa 5. Nikamwambia oh, mnakuja kujipaka huko sababu ya pesa. Kwendeni huko. Umesikia? Kwa hiyo mimi ningewaomba wa vijana wabunge wa sasa, Wafanyie wananchi kazi.
Naam. Naam. Asante. Zuia hapo kidogo, maanake nitakapokuja nataka pia tusikize sauti ya Masi, kwa sababu nitakuwa nauliza swali la mwisho nipate kauli zenu. Ikiwa mienendo hii ni ya kutiliwa mfano au kupigiwa mfano na itaigwa na wana Gen Z, je, taifa litakuwa linakwenda njia gani? Kwa hivyo nataka mfikirie hivyo, lakini kwa sasa tuelekee katika kaunti kadhaa hapa tuweze kusikiza maoni ya wananchi, tukianzia na kaunti ya Nyamira.
Nama leo hii tunapoangazia mustakabali wa wabunge hapa katika kaunti hii ya Nyamira, tupo Nyamira mjini ambapo tunaungana na baadhi ya wakazi wa eneo hili ili nao watueleze wanaelewa ule mchakato wa kufuata iwapo wanataka kumwondoa mbunge ambaye ameshindwa kutekeleza majukumu yake.
Kwa majina ni David Kwalanda, mkaaji na mfanyabiashara wa Nyamira. Mimi kwa maoni yangu ni kwamba mbunge anaweza tolewa wakati wowote kwa ofisi kama afanye kazi. Tukiangalia kipengele cha katiba ya kwa kizungu inasema Election Act 2011 section 45 clause 3 inasema kwamba wananchi wanaweza wasilisha kesi mahakamani na majaji wanaweza angalia ushahidi ambayo wananchi wamewasilisha na koti iamua kwamba mbunge aondolewe kutoka ofisini. So mimi najua mwananchi, tunajua saa hizi sisi tunajua kwamba mbunge anaweza endelea kwa ofisini, lakini ataondolewa kupitia njia ya mahakama.
Asipowajibika katika kazi, kuna ile protocol ya kufuatilia, ya kumtoa ofisini, siku labda kumfurusha, lakini hapana, kuna ile protocol ya kumtoa kazini. Hatuna imani na yeye, tunaweza piga ile maoni ile tunaweza pewa maoni, tuandike maoni, tuseme mbunge wetu atosheleshi hii kiti yake, tumpeleke nyumbani, lakini haifai tumpige ama tumfanye nini. Juu sisi ndio tulimchagua. Kama sasa hatuna imani na yeye, bado kuna ile process ya kumfuata katiba ya kumpeleka nyumbani. Si labda tumletee fujo, tumpige ama nini? Hapana.
Yes, wataondolewa ofisini juu kama wameshindwa kufanya kazi. Kama wananchi tuseme kama hapa Nyamira tutaenda kwa ofisi huko tutusanye sei ya kumtoa ofisi ama tufanye maandamano ya kumtoa ofisi.
Kama mbunge hajatekeleza kazi yake ile ambayo alichaguliwa, lazima watu waandamane kwa ofisi ile ndio inatakikana. Alafu ndio malalamishi isikizana, ndio watu wasikie. Kwa maana kama isipowezekana, ni kumuongoja amalize term yake tuweze pigie kura. Hiyo ndio itakuwa.
Nama hao ni baadhi ya wakazi wa kaunti hii ya Nyamira, wengi wakieleza kwamba wananchi wengi hawajapata uelewa fika wa huo mchakato wa kuweza kumwondoa mbunge ambaye ameshindwa kutekeleza majukumu yake, japo baadhi wakieleza kwamba wanaelewa kule kusanya sahihi kuelekea mahakamani na kisha kushinikiza kuondolewa kwa wabunge ambao wameshindwa kutekeleza majukumu yao. Kipoteo runinga ya Citizen kutoka kaunti hii ya Nyamira, langu jina ni Duncan Bundi.
Shukran kwa kujiunga nasi kutoka kaunti ya Narok hii leo tukiwa tumekita mizizi katika mji huu wa Kilgoris. Na leo tunapozungumzia swala la kile kinachoonekana kama uzembe kwa baadhi ya wabunge katika maeneo yao husika, wakaaji wa tabaka mbalimbali katika mji huu wa Kilgoris wameweza kuibua hisia mseto kutokana na swala hili, na hizi hapa baadhi ya semi zao.
Sasa inategemea venye mtu amefanya kazi yake. Mbunge venye amefanya kazi yake, tategemea venye tutarudisha yeye. Na kama hujafanya kazi mzuri, hiyo tuongojee tu, sisi ndio tuko na silaha. Miaka 5 kidogo, wacha tu wavumilie, tuvumilie na sisi wananchi. Kufika 2027 watane tu nyumbani. Haina haja kusumbua wasaisi wakiwa kiti.
Deputy President aliimpeachiwa kwamba afanye kazi. Tunaona upande ya senator wanaimpeachiwa. Je, upande ya mbunge? Sisi tuko na wabunge hapa Kilgoris ambaye hawafanyi kazi. Na unapata sisi wenyewe tuko hapa kama wakaaji wa Kilgoris, hakuna kitu inaendelea. Je, mbona huyo mbunge asiimpeachiwe pia? Mbona huyo mbunge asiimpeachiwe pia, yeye naye akanyage nje ndio alafu apee watu wafanye kazi? Njia za kuondoa bunge, sababu sisi kama wakaaji wa hapa hatujajua zaidi, lakini tukipata mwenye anatuambia zaidi itabidi tumefuatilia ratiba ya kuondoa bunge. Sababu sisi tuko na MP Sunkuli hapa. MP Sunkuli wakati tulimpea kiti alitudanganya sana akwamba atutengenezea barabara kutoka sijui Booster iende mpaka Osupuko. Sasa hizi ukiona barabara ya Booster hata gari ipiti, ni mawe peke yake. Jana kina Wetangula wamekuwa pale Shoot, pale kanisa wakuja mchango, wakiangalia barabara ambayo inateremka mpaka town wanashangaa hata wenyewe, wanaona ni kama hii barabara ni shamba, si barabara. Kuna barabara ya kuenda kwa mbunge Sunguli, hiye huyu MP. Hiyo barabara ukipita ni kama unaenda ndani ya shamba, sio barabara. Saizi yeye amejishika, amehama kwenye lami Kilena, ameenda kukaa huko, ameacha watu yake hapa chini. Nyinyi mnatarajia tutampea na kiti siku nyingine? Hata akija kuomba aseme tumpe kiti, hatuwezi tukamkabidhi kiti mara nyingine.
Kwa hivyo wananchi vile wataweza kuondoa tu ni kuangalia, ikifika siku ya kupiga kura tuondoe tuweke mwingine. Lakini tofauti langu ni moja, kila kiongozi ambaye tunaweka akifika pale bungeni anaenda analala tena 5 years. Kwa mfano Mheshimiwa Konjila alienda kwa mwaka 20 na hakuna barabara moja ambaye ametuletea. Ndio hiyo mwingine juzi tumeweka. Kwa hivyo tuweke tu maneno direct. Hii barabara kutoka Oltangi kuelekea Soit, hiyo bado tu ni Uhuru pamoja na wakati ile pamoja na Ruto. Kwa hivyo bado sisi hatujaona maendeleo ya mbunge wetu.
Hakuna sheria inaweza kumtoa mbunge. Mbunge ni tofauti na president ni tofauti. Watu wangapi? Mbunge lazima amalize miaka yake yenye amechaguliwa ndiye afanye nini? Ndiye atoke. Hautamtoa.
Kukuwa na sheria, hilo ni jukumu letu wana Kenya. Chenye nimesema tu, tuchukue kura tu kwa wingi ndo tunaweza kuwaondoa. Hiyo ndo sheria tunaweza tumia tu. Kama hafanyi kazi, tuko na gender equality. Kama hafanyi kazi anaondolewa, hata kama ni mwanamke.
Kwa sasa sina la ziada, ila kwa rejesheni yote katika studio zetu za Nairobi. Ruben Motochi, Runinga ya Citizen.